Kwaka kutoka huko Dodoma. Na bado tusalie mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi. Serikali imeahidi kukuza na kutekeleza diplomasia ya uchumi hasa wa viwanda ili kuharakisha maendeleo ya sekta ya viwanda hapa nchini.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa bungeni Dodoma na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga wakati akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Ripoti ya Maria Kapalasula kutoka Dodoma ina ufafanuzi kwa kina.
Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ni wizara ambayo imedhamiria kusimamia utekelezwaji wa sera yake ya mambo ya nje, hasa ile inayozingatia diplomasia ya uchumi wa viwanda, lengo likiwa ni kuendeleza sekta ya viwanda hapa nchini. Dhamira hiyo inadhihirishwa na kauli ya waziri wa wizara hiyo Balozi Augustine Mahiga anayoitoa hapa bungeni mjini Dodoma wakati akiwasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2017-2018, huku akitaja mikakati mbalimbali ili kufanikisha diplomasia ya uchumi wa viwanda.
Utafutaji wa mitaji kutoka vyanzo vya fedha vya kimataifa kama vile mabenki ili kuwezesha na kuyaleta hapa nchini. Mbili, kutambua na kuchukua utaalamu na ufundi kutoka nje utakaosaidia kujenga na kuendesha viwanda hapa nchini.
Taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama ikawasilishwa na kisha ni ile ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Mradi wa makazi ya balozi wa nyumba za watumishi zilizopo Stockholm, Sweden. Kamati inashauri serikali ione umuhimu wa kutoa kibali haraka kwa ajili ya kuruhusu uuzaji wa nyumba ya makazi ya balozi na kujenga upya nyumba ya makazi ya watumishi jijini Stockholm.
Kwa namna yoyote ile, mafanikio ya serikali katika diplomasia ya uchumi yalipaswa yaonekane kwanza kwenye kuvutia uwekezaji na biashara kwenye sekta hii ya kilimo, pengine kuliko kwenye sekta zingine zote.
Nini kauli ya wabunge wengine kwa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2017-2018?
Tuna tatizo la mipaka ya nchi hii ambayo haina mikataba, haina treaty. Na nchi hii mwaka 1979 ilipigana vita Uganda kwa sababu ya kutokuwa na mpaka ambao una mkataba wa kimataifa. Ninaomba nijue kabisa unachukua hatua gani kukamilisha jambo hili.
Katika mambo yanayohusu biashara na uchumi wa kidiplomasia kati ya mataifa na mataifa, engagement ya Wizara ya Mambo ya Nje ni muhimu sana kwa ajili ya kutoa ushauri ni mambo gani yanatakiwa kufanyika.
Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeomba kupatiwa zaidi ya shilingi bilioni 150.8 kwa ajili ya matumizi yake mbalimbali kwa mwaka wa fedha wa 2017-2018. Tayari bunge limepitisha bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Kutoka hapa Dodoma, mimi ni Maria Kapalasula wa TBC.